Sio, unaelewa? Na kama nimeongea hiyo kauli kwa yeye eti sio anachukua mimi nachukua misukule na napeleka makaburi na ambia misukule yake. Mungu shahidi.
Hujawahi kusema.
Sijawahi kusema, labda ni hata leo nife kama nimeongea hiyo kauli. Kuambia nachukua misukule, eti misukule naipeleka makaburi alafu ndio misukule yake. Yeye mchawi, yeye sijui nani, yeye malaya, hizo kauli kama nimeongea Mungu yupo ananiona.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Okay, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na duniani kote. Na siku ya leo tumemtafuta Shine, yule kijana ambaye alijulikana kama kijana wa miaka 27 ambaye alikuwa na mahusiano na bibi wa miaka 60. Nadhani umeshafahamu nini ambacho kinaendelea kati ya kijana wa miaka 27 na bibi wa miaka 60. Sasa bibi aliongea maneno mengi sana kwamba ile issue haikuwa kweli, bali ilikuwa ni kiki kwa ajili tu ya kijana ili aweze kufahamika kimziki, kwa sababu yeye Shine ambaye tupo naye siku leo ni msanii. Ni kwa mujibu wa maneno ya wa bibi wa miaka 60. Sasa tukaona isiwe kesi, tumtafute Shine ili tuweze kufahamu vitu ambavyo vilikuwepo nyuma ya pazia ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Fresh?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Niambie maisha kwa sasa hivi yapo vipi?
Ya fresh. Yako poa.
Umezoea hali halisi?
Ishazoea fresh.
Ushazoea.
Yeah.
Okay, sawa. Tuliongea na bibi akasema kwamba ile haikuwa kweli. Tunataka tufahamu maneno machache kutoka kwako. Je, issue ya bibi wa miaka 60 na wewe ilikuwaje kwaje hadi mkawa hivi?
Kusema kuwa sio kweli sidhani, sio kweli. Yaani sio kweli kivipi yani? Yaani sina mahusiano na yeye, sio kweli, sijawahi kuwa na mahusiano na yeye, sio kweli sijawahi kuwaje.
Anasema haujawahi kuwa na mahusiano na yeye.
Na yeye. Wewe unaamini hicho kitu?
Ndio maana nimekuja kukuuliza wewe, wewe ndio mwenye majibu kila kitu.
Kwa sababu before, kama kwa mtu ambaye mwenye uelewa timamu, mwenye akili timamu, akaangalia before tulivyoanza mpaka leo tulipofika, huwezi kumwambia eti mtu ambaye hakuwahi kuwa na mahusiano na yeye. Sio, unaelewa?
Okay.
Kwa situation ile ambayo ilikuwepo before. Ila kwa sasa hivi kwa sababu tumeuiva kimapenzi na tumegombana, na ndio maana akaamua kuipindua ili mradi yeye aonekane mwema, mimi nionekane mbaya. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana stress sasa hivi, ni mtu ambaye ana mawazo, ni mtu ambaye hayuko sawa kiufupi. Yeah.
Kwani kama ndio hivyo, nani aliyemwacha mwenzie?
Eh?
Kama ndio hivyo, nani aliyemwacha mwenzie?
Kwa sasa hivi mimi naweza kusema kwa sababu yeye ndo alianzisha. Alianzisha vuguvugu afu mimi nikamaliza.
Okay.
Kwa siku zote anayeanzisha aonekana, anayeanzisha aonekana, anayemaliza anaonekana mbaya. Yeah.
Bibi amesema kwamba wewe kuna mtu ambaye alikuunganisha naye kwake, au sio bwana? Na mtu huyo anaitwa, alimtaja na jina kabisa kwamba wewe ndio ulimtafuta huyu mtu anahusika na mambo ya sanaa. Baada ya kumtafuta kwa mweleza scenario nzima kwamba mimi bwana ni msanii na kitambo sana sijafahamika, kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna mtu ambaye anaweza akanisaidia tukafanya kama hivi na hivi na hivi ili ni anipushi kimziki. Na moja kwa moja yule kijana akampoint yule bibi. Kuna ukweli kiasi gani?
Hiyo mimi sio kweli. Mimi sijakutanishwa na mtu wala sijafahamiana na mtu. Na mtu alimtaja mimi simjui. Yeah.
Kwa mara ya mwisho na ya kwanza tunataka tufahamu wewe na bibi mlifahamiana vipi kiukweli kabisa?
Kama vile before tulivyoelezea mwanzo. Kama yani alivyoelezea mwenyewe, sio nilivyoelezea, alivyoelezea mwenyewe tulivyokutana.
Okay.
Yeah, tulikutana kama vile katika mazingira ya design kama yale ambapo kwenye business mimi ni mtu ambaye nafanya biashara zangu, muda mwingine natoka na kufanya shughuli zangu. Mimi nipo sana nafanya muda mrefu, lakini nilikuwa nafanya shughuli zangu na nitoka pale nanunua maziwa kwake na rudi zangu nyumbani. Kwa hiyo situation ndio kaja kamjengea yeye mimi kuniamini. Kwa kila akafu mimi mtu ambaye alikuwa ananifahamu muda mrefu. Kwa hiyo situation tukaja ikatutengenezea kuaminiana mpaka akanituma mizigo yake, biashara zake kwenye biashara zake nikamchukulie. Naenda namchukulia mizigo yake namletea nyumbani kwake, maisha yanaendelea. Mpaka leo hii tulipofikia. Sasa nashangaa anaposema eti mimi na yeye tulikuwa mimi nimekutanishwa na mtu. Sasa mimi nashangaa, sio zani kama ni kweli. Anaongea uongo.
Naongea uongo kwamba si kweli.
Uongo. Sio kweli anachokiongea.
Okay.
Ili bali tu wamuonee huruma basi hivyo. Yeah.
Lakini huoni kwamba yule ni mzee, ni bibi mwenye umri mrefu, Lakini pia tukija kuangalia kwa swala zima la kuongea, huenda yeye akawa ni mkweli kutokana na wewe kijana, kwa sababu asilimia kubwa wanakwambia ah, yule kijana muongo, yule kijana muongo. Unahisi kwa nini watu wamekuataki sana wewe kwamba wewe unaongea uongo?
Kwa sababu sababu yeye kuna kwamba siku ya Yesu ndio alikuwa wa kwanza kuongea. Maana watu wengi wanapiga, unajua hata ukienda mahakamani, mtu wa kwanza, yani ukienda polisi mtu wa kwanza kwenda kushtaki. Hata kama mimi wewe unakosa, mimi naenda kukushtaki wewe, wewe unakamatwa na kaa ndani wewe mwenye haki. Unakaa ndani, mimi mwenye makosa na kuwa niko nje uraiani. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ina maana pale kilichofanyika vipi, kwa sababu kuna Watanzania ambao wengine ambao wananisupport, wananielewa wanachokizungumza. Na kuna wengine ambao wanasupport wanachokizungumza. Kuna wengine ambao wanamuelewa yeye. Kwa hiyo kila mtu ana watu wake ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo ana watu wake ambao yeye kawashika akili, na mimi nina watu wangu ambao nimewashika akili.
Kwa hiyo kila mtu ana watu wake ambao wamewashika akili.
Kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo huwezi kusema eti kama mimi labda kuna washikaji zangu mimi hawezi kukubali. Na kuna washikaji zako wewe mimi hawezi kunikubali. Ndio ilivyokuwa kwake. Kuna watu wake yeye ambao mimi hawezi kuamini ninachokizungumza. Na mimi kuna watu wangu ambao wanaamini ninachokizungumza. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Shine amefika hapo kwa sababu huenda kwenye maokoto wameshindwana na hiki ndicho kinafanya waendelee kuwa na mvurugano. Je, ni kweli mmegombana hivyo baada ya kuona kwamba kuna dili lilikuwa limejitokeza, mmeshindwa kuelewana au kuna chochote zaidi ya hicho?
Kama dili lilitokea kweli. Tena la nyingi sana. Kuna baadhi ya sehemu tunatakiwa tuitangaze na tufanye show pale kwa ajili ya, kwa sababu yani tulitakiwa tuwepo kama tuseme kama nani? Kama mgeni, sio wageni waalikwa tuseme, au tuseme tunahitaji special appearance. Ilikuwa twende kama special appearance ile sehemu. Nilimpigia simu. Pindi sisi tushagombana. Sio umeelewa? Nikampigia simu, halo, uko salama? Niko salama. Bwana, kuna kazi moja mbili tatu imetokea special appearance, kuna hela itafanyaje? Italipwa. Akanambia kazi ni wapi? Nikamwambia tulipofanyia mara ya kwanza ile sehemu anahitaji tukafanya tena mara ya pili. Ile tunaenda kama special appearance. Kwa sisi tutakuwa tutalipwa pesa. Si umeelewa? Akaniambia mimi sifanyi hiyo kazi, sitaki. Baada ya hasira. Nikamwambia hutaki eh, hutaki eh. Nikamuuliza mara hizi? Mara tatu. Akaniambia sawa. Mimi nikachukua simu yangu nikarudia wale. Bwana, hiyo kazi mimi siwezi kufanyaje? Kuifanya. Toka kuna mambo yameingiliana. Sikuambia kama amekataa. Nikamwambia kuna mambo yameingiliana. Akaniambia basi sawa, haina shida. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ananipigia simu. Ananiambia oh, basi twende tukaifanye hiyo kazi. Si umeelewa? Nikamwambia tena kuifanya vipi wakati mimi nisha cancel na ratiba zao, endelea na ratiba zao. Kwa hiyo akahisi mimi namzunguka, napata nini na kuchukua nini? Kuchukua hela. Wakati mimi siwezi kufanya nikiwa peke yangu. Lazima nifanye hiyo tuwe na yeye. Kwa hiyo akahisi mimi namzunguka. Ndio hasira zikazidi zaidi. Ndio mpaka akaanza kuongea maneno yote ili tu aonekanike mimi mbaya.
Wakati unafanya mawasiliano na hiyo sehemu ambayo ulitakiwa kwenda kufanya hiyo kazi, ulimshirikisha bibi au uliambiwa mtaenda wote pamoja kwa ajili ya kukaa mezani kwa ajili ya majadiliano?
Yes, tulitakiwa twende tukakaa mezani ambayo siku ambayo tukafanya tangazo. Sababu ulikuwa unatakiwa kabla, yani kwa sababu ilikuwa ifanyike tarehe 1. Si umeelewa, ambayo ndio mwezi ule tarehe 29, tarehe 1 ambayo kesho kutwa tu hapo itakiwa ifanyike hiyo issue. Si umeelewa? Na wale walituita sisi kwa sababu bwana kama kwa sababu tarehe 1 ila tarehe 15 njoeni tutafanya, kwa sababu mimi nishawaambia bwana sisi tunahitaji kiasi fulani. Si umeelewa? Ila siwezi kukubaliana na mimi peke yangu mpaka mwenzangu afanyaje? Awepo. Wakatuambia njoeni tarehe 15 ili tuanze pamoja, yani tunakubaliana tunaanza pamoja na nini? Kushuti matangazo kwa ajili ya watu wafanyaje? Wawepo wajue kama nyinyi mtafanyaje? Mtakuwepo. Nikamwambia bwana tarehe 15 tunahitajika tukafanye nini? Tangazo, na tutakaa mezani pamoja mimi, wewe na wao, ili lengo kujua kuwa hiyo issue tutalipwa shilingi ngapi, ili wewe ujue.
Malipo ya awali walikwambia?
Why? Yaani mimi niliwaambia, waliniuliza nyinyi mnataka kama kiasi gani? Si umeelewa? Nikamwambia bwana sisi kwa kiasi tunachotaka kiasi hichi. Si umeelewa? Kama mko tayari sisi tutafanyaje? Tutakuja. Sababu nikajua kiasi hichi ambacho yule hata yule akija akiambiwa hawezi kufanyaje? Kukataa. Kweli tukaja tukatoka pale. Ile siku ambayo nampigia simu mpaka asubuhi naweka mwisho, yani kama kesho nataka tukafanya tangazo kwa kubaliana nao. Nampigia simu leo, kaniambia sawa kesho tunaenda. Asubuhi nampigia simu, ananiambia sawa najiandaa. Baadaye kuja ananipigia simu, mimi sifanyi hiyo kazi. Imagine hata wewe ungefanya nini?
Anakwambia fanya.
Afanye.
Unahisi kuna mtu yote ambaye aliweza kuingilia kati maongezi yenu kwamba mmeshakubaliana mkafanya hiyo kazi, lakini baadaye akageuka kwenye hatua za mwisho kabisa za kwenda kufika? Unahisi kuna mtu labda iliingilia kwamba hebu ikatae?
Sijajua yeye na watu wake ambao walishauriana nao, kwa sababu mimi naye tulishakuwa hatuko karibu tena. Kwa hiyo kuna watu ambao nashauriana nao na kuna watu ambao mimi nashauriana nao. Kwa hiyo sijajua upande wake.
Hakuwepo mtu yote ambaye alikuwa anawashauri kwa namna moja ama nyingine, nyinyi wote wawili?
Mimi si hapana. Kwa hiyo sijajua kwa upande wake kama na mtu ambaye anamshauri. Yeah.
Kwa hiki tunaweza kusema ni chanzo cha wewe na yeye kutengana.
Chanzo kilikuwa Zoo, ile video iliyovuja. Alafu kuna video ya pili ambayo nilikuwa napeleka matumizo, mimi sikujua si nani alikuwa ananichukua. Alafu na hiki nayo ni chanzo pia kikubwa kikaa kuwa kama mimi namzunguka kuonekana, kumbe maskini Mungu sijawahi kumzunguka. Na wale ile issue mimi sijaifanya mpaka leo. Sababu siwezi kufanya peke yangu. Lazima nifanye niwe na yeye, sio unaelewa? Na yeye alishakataa, maana sio kisilani chake, sijui hasira zake ndo kakataa. Sio kasema mimi nimemwambia bana tusifanye au mimi baba nimzunguke nipate pesa. Hapana.
Aise, unaamini kwenye kazi kuna makubaliano na mwisho wa siku mnaweza yale makubaliano yakavunjwa endapo tu kila mmoja wenu ajalizishwa na kile kitu ambacho mmekifanya. Mfano huenda yeye hakulizishwa labda na bei ambayo ulimtajia awali kwamba tunaenda kufanya kazi sehemu fulani, lakini sasa bei ni hii hapa. Ulimwambia kwamba hii ni bei ya awali nilipendekeza mimi kama mimi, lakini sasa tukifika pale tutaweza kukaa mezani na wewe uongee cha kwako.
Sikumtajia mimi bei kama nitaongea bei. Nikamwambia njoo tukubaliane wote. Ila mimi wakati ule nakuwa najua tena, najua sawa watu kesi fulani. Si umeelewa? Najua kuanzia kesi fulani mpaka kesi fulani wanakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kulipa. Ila kesi fulani na kesi fulani hawezi kufanyaje? Kulipa. Kwa hiyo nikamwambia njoo tukae mimi, wewe na nani na huyo bosi. Tukae tuzungumze wote.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi bibi analalama sana kwamba wewe unaendelea kumchafua, kumsema vibaya. Vipi? Kwa nini unakuwa hivi?
Sijai kufanya interview mbaya kuhusu yeye mimi. Yaani sijai kufanya interview mbaya kuhusu yeye. Nitajie interview gani ambayo nimefanya nimemsema yeye vibaya? Si unaelewa? Na kama nimeongea hiyo kauli kwa yeye eti sio anachukua mimi nachukua misukule na napeleka makaburi na ambia misukule yake. Mungu shahidi.
Hujawahi kusema.
Sijawahi kusema. Labda ni hata leo nife kama nimeongea hiyo kauli. Kuambia nachukua misukule, eti misukule naipeleka makaburini afu ndio misukule yake. Yeye mchawi, yeye sijui nani, yeye malaya, hizo kauli kama nimeongea Mungu yupo ananiona.
Hadi nikajiuliza hivi inakuwaje kwaje Shine amekuwa na tabia namna hiyo? Kwa nini anamtusi sana? Yule ni sawa sawa na bibi yake, yule sababu sawa sawa na mama yake.
Bro, narudia tena, mimi sijawahi kumtukana, sijawahi kumtusi, sijawahi kumfanya chochote. Toka tulivyogombana, tumezinguana, tumeachana mimi na yeye sijawahi kufanyaje? Kuongea chochote kuhusu kibaya kuhusu yeye. Ila nakumbuka interview ambayo si kwamba nakuta interview yake, niliongea kwa sababu ya yule hasira ya yule mwandishi ambaye alimfanyia ile interview mbaya. Niliongea kuhusu mwandishi, ila sikuwahi kuongea vibaya kuhusu yeye.
Unaongea kuhusu mwandishi.
Yule jamaa ambaye alimfanyia interview wa kwanza kuhusu yani kutoa hela na kumpa afu kufanya ile interview design kama ile. Ile kitu mimi iliniuma sana. Nilimwambia
Yule wa kwanza alimpa hela.
alipewa hela interview ile, alipewa hela.
Okay.
Akapewa hela ndio maana akafanya vile, na ndio maana mpaka leo hii sikuwahi kumnani yule mtu.
Kuongea naye.
Yaani nilijibu ile interview kwa sababu ya ile kitu iliniuma. Si umeelewa? Ile baada ya hapo mimi na yule mwandishi wetu tukayamaliza vizuri tu.
Okay.
Ila akaja akanielezea situation ambayo ilikuwepo, nikamwambia kama ndio situation ilikuwepo ndio hiyo basi haina shida. Sikujibu tena interview yoyote. Interview ya mwisho kuja kufanya na nyinyi na wewe pale. Na kuja nafanya ile interview, ile interview nilizungumza vibaya au Watanzania waifuatilie interview ambayo ya mwisho nilifanya mimi kama wao nimezungumza chochote kuhusu yeye mchawi.
Unahisi ni kwa nini watu wanakuataki sana wewe kwamba wewe unaongea maneno mabaya, unamtukana yule bibi, unasema kwamba mchawi, unasema kwamba malaya, unasema kwamba sijui nini. Unahisi kwa nini wanaongea hivyo kwako wewe tofauti na watu wengine?
Yeye anasema anadai mimi kuna watu nawatuma. Si umeelewa? Kuna media ziko huko wapi, si mikoani. Si media ziko wapi, mimi hata sizijui. Na watu wenyewe ambao wanazungumza hivi vitu mimi hata siwajui. Siwajui. Kwa hiyo wanakuja ndo wanaongeza. Ukiingia mle unakutana nazo. Unakuta sijui bibi mchawi wanaongea. Mimi nakutana nazo lakini siwajui watu.
Na mimi na hata Dar es Salaam hapa hazipo. Zipo mikoani, kwa mikoa gani hata sijui. Kwa naamua kufanya hivi, lengo kuonekanika sijui tuonekane mimi nionekane mbaya, sijui naye aonekane mbaya, sijui aonekane mbaya. Wao wanaongea vile lengo wajue wananitetea mimi. Ila wajui kama wanapoongea vile wanafanyaje? Wananikosea mimi. Sababu hapo mtukana yule mtu ambaye nishakuwa naye karibu, leo namtukana afu mimi najisikiaje? Si umeelewa?
Niliziona kweli hizo media wanasema kwamba Bibi Shein nini na nini kapelekwa makaburini, mara Freemason mara nini, kumbe hauhusiki hata kidogo.
Mimi sihusiki hata kidogo. Mwenyewe zinaniumiza. Yaani zinaniumiza ninavyoona vile naumia, naomba kwa nini wanatumia yani hiyo opportunity hii kwa ajili ya kufanyaje? Kumuumiza mtu mwingine. Si umeelewa? Mimi sikutaka kumuongelea, sijawahi kumuongelea vibaya na wala siwezi kumuongelea vibaya hata siku moja. Na namwambia hata hapa anapoangalia vile vitu ambavyo watu wanaongea sio mimi. Na mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kwa nini nifanye hicho? Kwa nini nifanye hivyo?
Okay, sawa. Waambie watazamaji kwamba yeyote ambaye anaona kwamba anasikiliza interview ambayo inamuhusu kumjibu bibi tofauti na mimi, basi sio wewe, uhusiki kwa asilimia.
Nawaambia tena, wakiona interview tofauti na mimi nimezungumza, hiyo sio mimi nimezungumza. Sababu kuna watu wengi wanajitokeza ili mradi tu wasio wanataka kutrend, sio wanataka kufanya nini. Kwa hiyo wanaamua kuongea vibaya kuhusu mimi, wengine wanaongea kuhusu mimi vibaya, wengine wanaongea kuhusu yeye vibaya. Kwa hiyo na yule anachukulia kama wale watu mimi nawatuma. Kumbe mimi sihusiki na chochote kuhusu wale watu. Wala sijawahi kumtuma hata mtu yeyote kuhusu hiyo issue. Sio, unaelewa? Mimi mwenyewe pia inaniumiza, kwa nini unamjibu vibaya mtu ambaye nipo namisha kwa naye karibu? Yaani hata kama tumegombana, ugomvi yani sio sisi maadui. Hatujui huenda kesho kesho kutwa tukapatana tena. Sio, umeelewa? Yaani kugombana kwetu sisi yani sio solution na watu kuingizia ubaya, tuonekane sisi ni wabaya au nionekane mimi ni mbaya. Kwa sababu vile wanavyoongea wao wanahisi wananisaidia mimi. Wanahisi wananitetea mimi, ila kumbe wanazidi kufanyaje? Kuniharibia mimi kwa watu wengine wanaoniamini. Kwa wanasema mimi kwa sababu hizo ni kauli sio nzuri kumwambia mtu mchawi brother. Au kumwambia mtu malaya sio kauli nzuri, au kumwambia mtu Freemason sio, wakati mtu sio kweli hivyo vitu havifanyi.
Na tukija kukizingatia kwa umri aliyokuwa nao yule bibi, kwa sababu umri wake ni mkubwa sana, hata unajiuliza kwa nini unaendelea kuongea hivyo, kumbe wewe hauhusiki.
Ndio narudia tena. Yaani vile vitu mimi sihusiki na watu wanaongea vile ili bado waendelee kutrend. Ila hawajui kama wananididimiza mimi, wanaonekana kama wananifanya mimi nionekane mbaya kila siku. Mimi sikuwahi kujibu interview yoyote. Toka ongea, kafanya interview zaidi ya 6 nimefuatilia. Biwala. Interview 6. Sikujibu interview hata hii. Zote kaniongelea mimi vibaya. Yeye mwanamke aliongelea mimi vibaya. Lakini mimi sikujibu interview hata hii. Nikaja kujibu interview siku ile na wewe pale. Then kutoka hapa sikujibu tena. Ile kafanya tena interview nyingine jana, kuna interview imepostiwa jana, ina trend sana sasa hivi. Si unaelewa? Hadi nani Juma kaposti. Kaposti Juma Lokole. Ile interview. Si unaelewa? Kwa hiyo watu wanaamini kama mimi nazidi kumfanyaje, kumuongelea ubaya. Lakini mimi sio kama nimeongea ubaya. Na mimi sijawahi kuongea ubaya kuhusu yeye. Nawaambia hata waandishi wengine, mimi wanaofanya hivyo vitu ambao kuonekana mimi ni mbaya, waachane na hivyo vitu, wafanye vitu ambavyo viko bora. Kama mwanzo walikuwa wanafanya vitu ambavyo vizuri kwa kusupport sisi, kwa nini wasifanye vitu vizuri ambavyo kusupport sisi? Basi haya, watume taarifa basi, kwa nini wasitoe taarifa bana, muamalize au wasijui mrudiane, maisha yaendelee, mrudi muishi kama zamani. Kwa nini wasiseme hivyo? Kwa nini wanakuja wanasema ati mimi yule nimemwambia mchawi, nimemwambia malaya, nimemwambia sijui yeye, sijui na mimi sichukua misukule na apeleka makaburini? Kwa nini niseme hicho kitu? Bro, hicho kitu mimi siwezi kufanya. Alafu mimi ni mtu ambaye ni mtu mzima najielewa na akili zangu timamu. Alafu mimi ni mwanaume. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima mwanaume uwe na koromelo, sio kila kitu ukizungumze. Hata kama mtu sawa alikuwa mchawi. Wewe nimeshakwambia mtu wa mchawi?
Hujawahi kuniambia mimi, lakini ndio maana nikataka kukuuliza kwa sababu nimeona asilimia kubwa hiyo imetrend sana kuhusiana na yeye.
Mimi sijawahi kumwambia mchawi. Si umeelewa? Sijawahi kumwambia mchawi, na kuna watu wanasema yeye ni mchawi. Mimi hizo interview zote narudia tena naziona. Lakini wale watu mimi siwajui wanaozungumza vile ni akina nani. Kuhusu yeye kusema yeye anachukua mimi nachukua watu nawapeleka makaburini na waambia wale watu ni misukule yake. Sijawahi kufanya hiyo kauli hicho kitu na wala sina hiyo tabia na sijawahi kwenda makaburini mzee. Si unaelewa? Kwa sababu kisha kwa mtu kwenda makaburini maana usiku na makaburini ni mshirikina. Kwa mimi sina hiyo desturi mzee.
Okay, mpenzi mtazamaji, Leo Shine ameongea kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye anamtusi aliyekuwa bibi wa miaka 60 kwamba ni mchawi, ni malaya, si maneno mengi sana ya kichawi chawi. Anasema kwamba kama ukiona interview inazungumzia maneno hayo na yeye hajazungumza, hujamuona kwenye video kama unavyomuona hivi, basi ujue huo ni uzushi. Kuna baadhi ya watu wanaendelea kumfanya Shine awe mbaya kwa bibi. Shine, unaamini katika kiki? Yaani unaamini katika kiki?
Hapana, mimi siamini katika kiki.
Ukiwa kama msanii unaweza kwanza, wewe uliniambia msanii
Mimi nafanya kila kitu.
unaimba,
Naimba, nafanya movie, nafanya music. Yes.
Na mara mwisho kutoa ngoma ni lini?
Jana.
Jana. Umeachia ngoma.
Yes.
Ngoma inajulikana kwa jina gani?
Shine, baki na wako.
Shine Baki na Wako.
Baki na wako. Yes.
Okay, sawa. Yaani mpenzi mtazamaji, leo bwana tupo na Shine bwana. Kumbe anaimba muziki.